Kisugu, taabani nafsi yako, pole.
Asante, ndo mambo. Nashukuru Mungu, ndo mpira.
Ndio mpira jinsi ulivyo.
Yes.
Mlizidiwa wapi na mtani wenu?
Hatukuzidiwa. Mimi naamini kwamba kuna muda mwingine mpira unakuwa na bahati. Timu ilicheza vizuri, spirit ilikuwa kubwa, vijana wamepambana. Mimi naamini siku zote kuna jitihada, kuna kudra. Vijana walikuwa wamefanya jitihada ili kuona namna ambavyo napata matokeo, lakini kudra imekwenda imefanyaje? Umeamua. Hakuna kumlaumu, tunakubali tumepoteza dhidi ya mtani, tunarudi kujipanga tena kwa sababu league marathon ndio kwanza mechi ya tano, otherwise tutakwenda kupambana inshallah. Mimi naamini kwamba malengo yatakwenda kutimia.
Mechi 4 mfululizo kwenye dabi mnapoteza, Kisugu.
Football kucheza vibaya, mwenzako akicheza vizuri anashinda hata mechi 7, sio 4 tu.
Kwa hujaona kosa lolote ambalo mmefanya wana Simba mpaka kuweza kuadhibiwa na mtani wenu leo?
No. Mimi leo naamini bahati mabeba. Na naamini siku zote wataalamu wanasema kuna muda mwingine bahati inafanyaje? Mabeba. Kila mmoja alikwenda kufanya kazi yake vizuri. Kila mmoja alifanya kazi yake kwa asilimia 100. Kudra imekwenda 100. This is football.
Hii ndio mechi ambayo wengi walikuwa wanaipa taswira kwenda kuamua nani bingwa kwa msimu wa 2024 2025.
Mama, unajadili ubingwa mechi ya tano. Unajadili ubingwa mechi ya tano.
Ndio watu walikuwa wanazungumza hivyo.
Watu, achana na maneno ya watu.
Ila wewe
Watu wanakwenda kuzungumza. Mimi naamini kwamba ligi ni marathon na hii ni mechi ya tano, sio? Tunakubali kwamba tumepoteza, tutakwenda kukaa chini, tutakwenda kujipanga. Ligi bado marathon, tutapambana. Azma Simba tutakwenda kutimia.
Kuna baadhi ya mashabiki nilikuwa nasikia wanasema kwamba kuna wachezaji bado kama vile hawajawa sawa sawa kwenye kikosi. Kisugu, wewe ni mtu wa boli kweli kweli.
Huwezi ukakataza mawazo ya watu. Simba na watu zaidi ya milioni 40 wanaopenda. Hawezi wakafanana katika nini? Katika mtazamo. Lakini mimi naamini kwamba kwangu, kwa mtazamo wangu, kwa macho yangu, wachezaji walicheza vizuri. Walipambana dakika zote 90, si ndio? Zamira ndio hivyo, mistake imekwenda kufanyika dakika 86, 87, watano wamepata goli, mpira.
Kwa kuna picha imeleta kuelekea michezo ambayo inafuata.
Ya, mimi naamini tutafanya vizuri. Sababu leo vijana wanafikiri kesho watasafiri, tutakwenda Mbeya, inshallah tutakwenda kupambana, tutakwenda kupata pointi 3. This is football. Hawatakiwi washabiki wa Simba kukata tamaa. Mpira ndivyo ulivyo. Kuna muda mwingine bahati inafanyaje? Inaamua. Kila mmoja akashuhudia. Kwa mara ya kwanza dabi mwamuzi anakwenda kukataa zaidi ya penalti 2. Anakwenda kukataa goli halali. Hatutaki kuonyesha vijana watoto wetu hawa. Hatutaki kuwazungumza sana vijana wetu hawa. Sisi tunakubali matokeo, tunakubali ndio mpira, tuendelea kujipanga. Lakini kuna muda wengine vijana lazima wabadilike. Mpira unauma. Watu wanakwenda wanaumia, watu wanatoa nafsi zao, watu wanatoa mali zao. Ukionekana mtu mmoja anakwenda kuamua maamuzi ambayo watu wanakwenda kuyaumiza, iko siku watu wanaweza kufanya maamuzi magumu. Japokuwa mimi naamini kwamba Simba ni watu wa mpira, hawafikii hatua ya kufanya maamuzi magumu kama hayo, lakini kuna muda mwingine vijana lazima wabadilike hawa. Nyinyi mmeshuhudia, nendeni mkaangalie game dabi, clears penalty 2, mwamuzi unakwenda unakataa. Clears goal, mwamuzi unakwenda unafanyaje? Unakataa. This is football. Tumekubali, tunashukuru, tunanyosha mikono, tunakwenda kujipanga.
Kabla ya huu mchezo Kisugu, mlionekana kutamba sana. Bila shaka kuna kitu ambacho mlikuwa mnahisi kitatokea lakini hakikutokea.
Ndio mpira ulivyo. Ndio mpira ulivyo, lazima utambe. Hata mwalimu jana alitamba kwenye press. Mimi naamini nyinyi mlikuwa mashahidi. Mwalimu alisema anakwenda kuchukua pointi 3. This is football. Mpira ni mchezo wa maneno. Uwezo unakwenda kucheza kwenye mpira, ujifungie ndani, unafungua mlango unakwenda kucheza. Kuna muda mwingine mpira unahitaji nini? Maneno. Ferguson alikuwa anachukua ubingwa kwa sababu ya nini? Maneno. Mourinho alikuwa anacheza vizuri kwa sababu ya nini? Maneno. Sio mimi tu. Hata mwalimu jana kwenye press alisema kwamba tunakwenda kuchukua pointi 3. This is football. Ndio mpira.
Kwa wachezaji wamejipata.
Mimi naamini wachezaji wamecheza vizuri. Kwangu wachezaji wamecheza vizuri. Technical bench imefanya kazi yake vizuri, management wamefanya kazi yao, mashabiki wamefanya kazi yao, bahati imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua. This is football.
Kwa wale baadhi ya mashabiki wa Simba ambao kidogo wamekata tamaa kuona kufungwa kwenye dabi mara 4 mfululizo, kama wanakata tamaa hivi, una neno gani kwao?
Siwezi kuwasemea mashabiki wengine wa Simba. Kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja na moyo wake. Kwa hiyo mimi kwenda kumsemea mtu siwezi kuwasemea. Kwa hiyo wao kile ambacho wanachokiona wana haki ya kuzungumza, wana uhuru wa kuzungumza, lazima tufanyeje? Tuwaache na mawazo yao na mitazamo yao. Tukiwaingilia, tukiwakataza, tutakuwa tunaingia uhuru wao. Lakini kwangu mimi timu imecheza vizuri, performance ilikuwa vizuri, bahati imekwenda kufanyaje? Ndio mpira.
Pimpin Kamara.
Goalkeeper mzuri. Hongera yake, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Goalkeeper mzuri.
Poleni sana.
Asante. Nashukuru.